Ni kwa mara nyingine tena tumekutana hapa hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ, tukiendelea na kuzungumzia elimu zetu zinazohusiana na ujenzi. Leo nataka nizungumzie au nifundishe jambo moja. Je, kuna madhara gani ya kujenga nyumba kwenye kiwanja tambarare? Au unaweza kugeuza swali hilo nikauliza hivi, ni madhara gani yanayoweza kujitokeza ukijenga nyumba yako kwenye eneo tambarare? Kwa vyovyote vile unaweza kuzungumza, lakini kinachoelezewa hapa ni kujenga nyumba eneo tambarare. Eneo tambarare ni eneo lililo square, eneo lililo flat, eneo lililo nyoka, yaani limenyoka, hakuna mabonde mabonde, limekaa level moja. Ndilo ninalolizungumzia. Ni kweli kuna usemi mmoja wa Kiafrika au usemi wa Kiswahili wa Tanzania tunasema hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Hilo najua wengi mnajua. Sasa licha ya kuwa faida yake kubwa ipo, lakini pia ikumbukwe hata hasara yake kubwa ipo, japo hasara huwa haitokei mara kwa mara. Watu wote mlioweza kujenga maeneo yenye tambarare, najua mmekutana na changamoto kubwa katika msimu huu wa mwishoni mwa 2023 mpaka mwanzoni mwa 2024. Je, ni changamoto zipi mlizokutana nazo? Mimi sikuwepo hapo, lakini najua athari zake. Unapojenga kwanza kwenye kiwanja tambarare, ni sehemu moja nzuri, inapendeza, halafu msingi wake haui mrefu sana, unatumia material kidogo, kwa maana ya kwamba utafuata tu vile vipimo standard. Unaweza ukaweka kutoka usawa wa ardhi kushuka chini ikawa futi 2, basi kutoka usawa wa ardhi kupandisha juu ikawa futi 1 mpaka futi 2, ikiwa unaweza kumudu gharama za matofali na mafundi. Hilo jambo la kwanza na faida yake. Hasara yake kubwa ni ipi? Kabla hujafika kwenye hasara, naomba niweze kushauri kwamba hakikisha, yani ukiwa unajenga nyumba kwenye kiwanja tambarare, hakikisha unajenga msingi mrefu, angalau kima cha chini isiwe chini ya futi 2 kutoka usawa wa ardhi na kupandisha juu. Hiyo inaeleweka, kutoka usawa wa ardhi kushuka chini futi 2, kutoka usawa wa ardhi kupandisha juu futi 2, jumla ni futi 4, sawa na sentimita 120 hizo zinazotumika kwenye msingi peke yake, yaani ni zaidi ya mita 1. Kwa nini? Changamoto kubwa ya maeneo yenye ardhi tambarare, maeneo yenye viwanja vilivyonyooka, viko flat, hamna mabonde. Changamoto kubwa ni hii moja. Msimu wa 2023-2024 kulikuwa na mvua kubwa sana. Najua hili lilikuwa ni janga la kidunia, sehemu nyingi tumesikia mafuriko na maporomoko yakiwa kuweza kutokea. Sasa maeneo haya yenye utambarare ni kwamba moja kwa moja yanatuamisha maji kwa 100%. Kwa nini? Mvua inaponyesha inategemea maji ya ardhi inyonye yale maji. Yaani mvua inaposhuka basi ardhi inafyonza maji, yanatiririka chini moja kwa moja. Hakuna sehemu ya kukimbilia, kwa maana ya kwamba ile ardhi imekuwa tambarare. Tuchukulie mfano, ardhi imenyoka, maji yanapotua yanabaki sehemu hii yakiwa yametulia, ila ingekuwa imeinama kidogo, maji yakitua yanaporomoka, yanashuka. Kwa hiyo sasa, athari zake au hasara zake, mvua zinaponyesha mvua kubwa, maji yanatuama, hayana kwa kwenda, kwa sababu ni eneo tambarare, ni eneo lililonyoka. Mfano mzuri, ingia ndani mwako, kama fundi aliyokutengenezea sakafu hiyo floor hapo chini, iwe ya tiles, iwe zege, iwe ya kawaida tu ya kupaka nilo, alitengeneza ikiwa tambarare, ikiwa level moja. Ukimwaga maji unajikuta yametuama pale pale na kusambaa eneo hilo hilo, hayana mwelekeo. Lakini ukiona ameinamisha upande kidogo, upande kidogo kumeinama, basi yale maji yakimwagwa moja kwa moja yanatiririka kuelekea upande wa bondeni mwa ile sakafu yako. Na ndio maana nyumba nyingi tunapotengeneza sakafu huwa tunazianimisha kuelekea mlangoni, kwa maana kwamba ikitokea maji umemwaga aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, maji yakimbie kwenda nje. Na kama ni kwenye vyumba, kama ndio kuna choo huko, tunaelekezea chooni, yakimwagika maji yaelekee chooni. Hata wakati unadeki moja kwa moja maji yaelekee huko. Hata wakati wa mvua kubwa zinaponyesha, Eneo lile lile tambarare, mvua zinaponyesha zinakuwa kubwa, maji yatashindwa kuelekea kokote, yatabaki yametuama. Kwa hiyo hasara yake sasa, eneo lote la mazingira yako yote hayo ambayo eneo lako ni tambarare, maji yatajaa. Kwa hiyo utatoka nje, maji yamejaa. Kiingia barabarani, maji yamejaa. Ukiwa umejenga msingi mrefu kama nilivyokuelekeza, basi ndani ya nyumba yako kutakuwa salama, maji hayataingia. Ili ukitoka nje tayari maji unakutana nayo mlangoni, lakini ukiwa ndani upo sehemu salama. Hivyo basi zingatia suala la kujenga msingi mrefu ikiwa upo kwenye eneo tambarare. Usiseme mimi nipo kwenye tambarare, hamna haja ya kujenga msingi mrefu. Mvua zikiwa chache au za kawaida za wastani haina tatizo, ila zikitokea mvua kubwa kama za msimu uliopita, nadhani kilio huwa ni kwa wengi. Umelala ndani unajikuta unaelea tu na katandiko kako, unakuja kushtuka maji yamejaa. Kwa nini? Maji yameingia ndani, msingi ulikuwa mfupi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya madhara makubwa. Madhara yake makubwa yenyewe ni hayo, sio ya siku zote, ni ya misimu, ni ya msimu wakati wa mvua kuu peke yake. Inapokuwa mvua kubwa ndio changamoto huwa hivyo, kwa sababu eneo ni tambarare, basi tatizo kama hilo linajitokeza. Kwa hiyo hilo ndio madhara kubwa linaloweza kujitokeza sehemu yenye kiwanja kilicho tambarare, kiwanja kisichokuwa na slope, kiwanja kisichokuwa na muinamo, ambacho hakijainama kuelekea pande wote. Basi hayo ndio madhara yake makubwa. Mvua ikinyesha, maji yanajaa sehemu hiyo, eneo lote, kwa maana kwamba kama ni kijiji au ni mtaa wote upo tambarare, basi eneo lote litakuwa limejaa maji. Kwa hiyo hutakuwa na kukimbilia. Ukienda kwa jirani ili uende kule, maji yamejaa. Uende wapi? Maji yamejaa. Kile utakapoelekea, maji yamejaa. Na mbaya zaidi, sehemu kama hizo maji huchelewa kupotea. Maji hayapotei kwa haraka kwa sababu yanategemea tu kushuka ardhini, yanategemea kunyonywa na ardhi, yanategemea kwenda chini ardhini, mchangani, kwenye udongo. Na mbaya zaidi, ikiwa hilo eneo lina asili ya udongo mfinyanzi, ndio balaa zaidi, kwa sababu udongo mfinyanzi haunyonyi maji kwa kasi, hunyonya taratibu. Ndugu zangu mliopo huko maeneo ya Dar, huko Mkuranga, wapi, maeneo kama hayo kidogo yana kichanga, angalau mafuriko yake hayawezi kukaa siku nyingi, inachukua muda mfupi tu, inaweza kuwa siku moja, ikichelewa sana siku mbili. Maana kwa sababu asili ya kweli ni ya kichanga, lakini tukienda baadhi ya maeneo huko ni eneo lake ni udongo mfinyanzi ambao haunyonyi maji kwa haraka. Kwa hiyo kwa wewe uliokuwa hujui elimu, nimekufungulia elimu mpya, nadhani umeshaijua. Kwa hiyo sasa hakikisha unalifanyia kazi hili nililokufundisha kwa manufaa yako, kwa faida yako. Mimi nikuletea elimu bure. Najua unaweza kanipinga na tafuta hela niambie hapo nimechangia shilingi ngapi kukupa elimu. Ila mimi nilichangia. Mimi sikuchangia, nililipia tu wakati nimekaa darasani kwa muda wote, nililipia. Kwa hiyo hivyo basi nilichojifunza mimi nawaletea na ndugu zangu ambao hamjaweza kubahatika kufikia huko muweze kujua, kwa sababu hata mimi hapo nisipoyajua kwenye taaluma nyingine wananifundisha huko nikienda. Ndio maana hata mimi nawafundisha bure. Wewe kazi yako ni moja tu, unapoposti uweze view tuifungua, jifunze. Ukishaona umepata elimu yako, ikikupendeza comment, subscribe, share. Isipokupendeza wherever you are, hakuna tatizo. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Ukiwa unahitaji kuwasiliana na mimi, check namba hizo unazoziona, utaongea na mimi mwenyewe hapa ninayeongea, mkurugenzi wa Mjenzi wa Nyumba TZ. Thank you.